Way.
Mambo vipi guys, how are you doing? Welcome to your favorite show. We call it the Red Cup Show from Adventure 24/7 Media, and we as Adventure tupo Instagram, Facebook na Twitter kama Adventure 24/7 TV, lakini YouTube tupo kama Adventure 24/7 Media. So please subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure 24/7 Media, then turn on post notification. Unakuwa umetisha sana. And my name is Chika, nipo Instagram kama Chika_14. So you wanna know what is in this show this Saturday? Mi nafikiri tukalipe bill, then nitakuja kukujuza tuna nini na nini humu ndani ya The Red Cup Show for this week.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
Okay, so today kwenye Must Watch nataka tuizungumzie series ambayo ni latest ya juzi kati tu. Hii series imetoka tarehe 13 mwezi wa pili 2022 na ni mpya bado, inaitwa Bel-Air. Ni American series ambayo imetengenezwa na Peacock. By the way, Bel-Air ni movie ambayo haitofautiani sana na All Americans. Kama uliangalia All Americans na ukaikubali ukaipenda, basi story yao anapita mule mule, sema drama kidogo zimekuwa za tofauti, kwa sababu hii movie ya Bel-Air ina include mambo ya politics, ina include mambo ya Black Americans, ile kuwanauana, unajua zile beef zao kwamba huyu kanifanyia hivi lazima nimfanyie hivi, inahusiana pia drama za watu wenye maisha fulani hivi ya upper class na wengine wa lower. So yani mambo ni mengi, drama za mule ndani ni nyingi sana. Mimi nafikiri hii ni sikusimulia sana, ila storyline yake inahusiana na kijana fulani hivi ambaye alihama kutoka kwenye mji wa kwao akaenda kwa ndugu yake kwenye mji mwingine kwa sababu alimtishia one of a black nigga akamtolea pistol. So ikawa ni kesi kubwa, ikabidi yeye ahame mtaa wa kwao aende kwa mjomba wake kwenye mji mwingine, na alipofika kule kaanza maisha mengine, kabadilisha lifestyle kwa sababu alikuja kujua kwamba maisha aliyokuwa anaishi ni tofauti kabisa na maisha ya huko nje duniani. So yeah, story ni nzuri sana. Kule ndani kuna romance, kuna drama, kuna vitu vingi sana. It's an interesting movie, lakini pia ina American football kama ilivyokuwa All Americans, na ni mambo ya high school and universities. So ni bonge moja la series, so you can just go and check. In episode 8 tu na bado ni mpya mpya. Si unajua nimewaambia imetoka mwezi wa pili tu hapo. So yeah, bado ni mpya, you can just go and check. Haiboi, na episode 8 tu, so unaweza ukaenda na ukaicheki na ukaenjoy sana sana sana. Okay, so kwenye Bel-Air tegemea kukutana na mtu mzima Jabari Banks ambaye amecheza kama Will Smith, lakini tegemea kukutana na Coco Jones ambaye amecheza kama Hilary Banks, lakini tegemea kukutana na Olly Sholotan ambaye amecheza kama Carlton Banks. Sasa huyu Coco Jones na Olly Sholotan ama Hilary Banks na Carlton Banks ni mtu na kaka yake, yani hawa ni ndugu, lakini pia mdogo wao amecheza kama Ashley Banks, lakini jina lake halisi ni Akira Akbar. Na Adrian Holmes ambaye amecheza kama Philip Banks, huyu ndo baba ama uncle wa ndugu yetu Will. Lakini Cassandra Freeman ambaye amecheza kama Vivian Banks, huyu ni mama wa Hilary, Carlton, Ashley pamoja na ni auntie wa Will ama Will Smith ambaye amecheza kwenye hii movie. Lakini so yeah, hao ndo wahusika wakuu wakuu, lakini wana mlinzi wa familia ambaye anajulikana kama Geoffrey, lakini wana mdada ambao walikuwa wana interest naye huyu Carlton Banks pamoja na Will ambaye aitwa Lisa. Lakini utakutana na mtu mzima Jazz, utakutana na Smith, utakutana na Karen, utakutana na Steven Lewis, yani watu ni wengi sana. Na by the way, wamefanya kazi nzuri sana kwenye ile movie, uigizaji wao and everything is interesting ndani ya ile movie. So fanya kama unaitafuta kwa sababu hauwezi kujutia muda wako kuicheck hiyo movie. So kwenye Know Your Celeb leo nataka tubaki kule kule kwenye Bel-Air, tumchukue one of the actress wa mule ndani ambaye alikuwa very interesting, na hata wewe ukiangalia nafikiri utakuwa interested na huyu mwanadada hapa. Namzungumzia Coco Jones ambaye kwenye hii movie ya Bel-Air yeye amecheza kama Hilary Banks. Alikuwa anapenda mambo ya kupika pika, mambo ya mitandao nini. Sasa kwenye real life Huyu mwanadada ukiachilia mbali kuigiza na kupenda mitandao ya kijamii and stuff like that, huyu ni American singer, lakini pia yeye huyu dada ni rapper, lakini ni songwriter. Ukijumlisha na hiyo actress basi ndo anatisha kabisa. Lakini pia anapenda sana kupika mapishi mapishi, kwa hata ukiangalia post zake, baadhi ya interviews alizozifanya anazifanya akiwa jikoni na baadhi ya watu ambao pia wako interested kwenye kupika. Lakini one of the greatest thing about mwanadada Coco Jones ni kwamba anajua kuimitate sauti za watu. Anaweza wakaigiza, kama mfano unaweza ukaambiwa igiza kuimba kama Cardi B, igiza kuimba kama Nicki, ama igiza kuimba kama Doja Cat, alafu wakapita mule mule mpaka ukahisi kama ni yule yule mtu. Soya ana kipaji kikubwa sana, anaimba vizuri sana, na unaambiwa amezaliwa Januari 4, 1998 tu, so bado ni mdogo tu, wala kwenye mambo ya age haijaenda sana. Huyu ni kwa mara ya kwanza walioanza kumuingiza kwenye game walikuwa ni Disney Channel. Film yao ya Let It Shine ya mwaka 2012 ndo ambapo Coco Jones alianza kuonekana, lakini alishawahi kuwa featured kwenye Radio Disney's Next Big Thing kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2011, lakini kwenye kuigiza ndo akaingia mwaka 2012. Lakini alishawahi kusainiwa pia Hollywood Records kabla hajaachia EP yake ya EP yake ama EP zake mwaka 2014. Kwa hiyo juzi kati March 2022 Jones alikuwa officially signed under Def Jam Records. So yeah, yuko vizuri sana huyu mwanadada, lakini baadhi ya movie ambazo ameigiza ama ameshawahi kuonekana ni pamoja na Let It Shine, lakini Bel-Air yupo humo ndani, Good Luck Charlie, lakini Vampire versus the Bronx, Grandma's House, So Random, 5 Points, Summer Sing Along, Flock and Four. Yani ameonekana kwenye movies nyingi nyingi sana, so ni moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya kuigiza igiza, lakini pia anategemea kurelease nyimbo zake hivi karibuni, kwa sababu hata kwenye Instagram page yake amepost cover ya nyimbo, ama kama sisi tuseme ni EP itakuwa ama ni wimbo ata release soon. Ameachia tu cover ya picha yake ikiwa kwenye cover kama ni ya wimbo, ikionyesha kwamba yuko tayari sasa kuachia, na akasema kwamba like, you know what, nimeshawaweka sana mashabiki zangu, huu ni muda wa kuwapa kile kitu ambacho mnastahili. So nafikiri something interesting is coming kutoka kwa mwanadada Coco Jones. Okay guys, so kwenye fashion leo nataka mnipe comment yenu. Sishai kutokea watu wawili wamevaa nguo afu unashindwa kuamua okay, ni nani alipendeza zaidi kati ya wawili? So nataka niwaachie nyie mnipe comment wenyewe, mnaona ni nani alipendeza kati ya wanadada hawa wawili, mmoja wa hapa hapa kwetu na mwingine ni wa nje ya mama mbele, nje ya mipaka ya Tanzania. So you know who is going to be ama ni kina nani ambao wanaenda kushindanishwa ama wanapambana kwenye hili vazi. By the way, vazi lenyewe ni kama mnavyoliona linavyokuwa displayed hapo, ni jumpsuit ambayo imejaa nakshi nakshi ama malumalu za kuwakawaka yani, kama mnavyoiona vizuri hapo. Mwanadada wa kwanza aliyeivaa ni Lil Kim the Queen Bee, huyu ni wa Mambele, lakini wa pili ni Lina Sanga, mwanadada wa kwetu. So nataka mniambie kati ya hawa wanadada wawili, mmoja wa kwetu mwingine wa nje, ni nani kapendeza kwenye hii jumpsuit? Mmoja aliivalia hiyo na viatu ambavyo ni heels ambazo ziko transparent, mnazijua na mnaziona vizuri, lakini huyu mwingine hata viatu vyake alivyovivaa ama hizo heels bado zina huo urembo urembo ama hizo malumalu ambazo ziko kwenye hiyo jumpsuit. Mmoja pia nywele zake ilikuwa ni black full, lakini huyu mwingine rangi mnaiona ni ya brown ambayo Lina aliivalia ama aliiweka kichwani ama alivaa wigi la rangi ya brown kichwani. So nachotaka ni comment yako wewe, kati ya wanadada hawa wawili ni nani kaua kwenye kivazi hichi ama kijumpsuit hichi? Just drop your comment, then mimi nitapita nayo the next show hapa hapa Adventure 247 Media. So nimebaki muda mchache tu tufike kwenye zile tuzo za Gramy. Sasa story ya juzi kati ni kwamba mtu mzima Kanye West ametolewa kati ya wale wasanii ambao wataperform kwenye jukwaa La ugawaji wa tuzo la mwaka huu la Grammy. Na sasa kinachoendelea ni kwamba unaambiwa Trevor ama Trevor Noah amehusishwa moja kwa moja na kitendo cha Kanye West kutolewa, na unaambiwa watu wanamuandama, wanamwataka kwamba yeye ndo alosema Kanye West atolewe. So Trevor ambaye ni mchekeshaji kutoka Afrika ya Kusini amefunguka baada ya taarifa za Kanye West kuondolewa kwenye orodha ya watumbuizaji wa tuzo za Grammy. Trevor ambaye atakuwa mshereheshaji wa MC wa tuzo hizo mwaka huu alionekana kuwa anamchoma ama amemchoma Kanye West hadi kuondolewa kwenye listi ya watumbuizaji kufuatia majibizano yao ya mtandao ambayo yalipelekea Kanye kumtolea Trevor kauli za kibaguzi baada ya kuandika kitu kuhusu Kim Kardashian. Na jana Jumanne juzi kati hapo ilikuwa ni siku ya Jumapili, kupitia Twitter ya Trevor Noah aliandika kwamba "I said cancel Kanye, not cancel Kanye", yani wamshauri Kanye na sio wamkate Kanye kwenye ile list, akimaanisha alitaka Kanye West apatiwe msaada wa kiushauri na sio kumuondoa kwenye show ama kumuondoa kati ya wale watu ambao wataperform kwenye show. So ndo hivyo bwana, issue imetokea, wamejibizana jibizana, kaleta mambo ya kibaguzi. Sasa hatujui kama sababu ni ya Trevor ama ni sababu za management yenyewe ya watoaji ama wagawaji wa tuzo za Grammy ama ni vipi, haijaeleweka imekaje, lakini issue ndio hiyo, Kanye West hato perform kwenye tuzo za Grammy kwa mpaka sasa hivi inavyoeleweka ama kwa listi ambayo imetolewa. So we don't know, maybe kutakuwa na some modification ama ndo itakuwa hivyo hato perform, lakini pia haijajulikana kama sababu ni hichi alichokifanya majibizano through mtandao wa Twitter ama ni vipi. So I still don't know and we still don't know, lakini Trevor amejitetea na kusema kwamba yeye hakusema Kanye West atolewe kwenye listi, ila alisema Kanye West apatiwe msaada wa ushauri.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
So guys, tumefika mwisho wa Red Cup Show for this weekend. Mpaka next Saturday ndo tutakutana tena hapa hapa kwenye the Red Cup Show ya Adventure247 Media, lakini kukumbusha kusubscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media, lakini pita YouTube, I mean pita Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambayo ni Adventure247 TV. Ukatufollow kwenye social media za kwetu, ukasubscribe our YouTube channel, unakuwa umetisha sana. Then usisahau ku drop your comment kuhusiana na stories zote ambazo umezisikia humu ndani, kuanzia kwenye Must Watch mpaka kwenye So Hot story ya Kim, I mean story ya Kanye West ambayo tumemalizia nayo. Ukitudropia comment yako utakuwa umetisha sana sana, alafu mimi nitapita nayo the next show ya Red Cup. My name is Chika, so till next time and bye bye.